Diamond Platnumz bado anaendelea kumchunia ama kumweka mbali mtoto wa Hamisa Mobetto, ambapo kwa madai ya Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa anadai kwamba DNA ilikataa, yani kwamba ilikuwa complicated, lakini kwa interview yake ambayo ameifanya siku za hivi karibuni kule New York alisema kwamba anatoa matunzo kwa watoto wote hata wasio wake, na kwa uthibitisho anao kabisa kwamba watoto sio wake, lakini bado anaendelea kuwahudumia. Lakini ukiyatazama maisha ya huyu mtoto na namna ambavyo Hamisa Mobetto tayari ameshajivua kwenye familia ya Diamond Platnumz kuonyesha kwamba mtoto wake ni kama hana baba, amekataliwa pande zote, ameendelea kumlea mwenyewe. Watu wanajiuliza, je, ni matunzo gani ambayo anayatoa kwa Hamisa Mobetto? Tumuite Hamisa Mobetto tumuulize hapa. Of course mengi sana yameibuka mara baada ya Aziz Ki ambaye ni baba wa kambo kwa sasa, ama ndo baba mlezi wa mtoto huyo, kushare picha mbalimbali pamoja na video kupitia kwenye Insta story yake huku akimuishi birthday. Unafahamu kila tarehe 8 ya mwezi wa 8 huwa ni birthday ya Dylan. Yani tarehe 6 ni birthday ya Tiffah, alafu tarehe 8 ni birthday ya Dylan. Lakini ni miaka na miaka hatujawahi kuona mtoto huyu akipostiwa na baba ambaye ni Diamond Platnumz kwenye birthday yake. Unaona, licha ya kwamba mwaka huu hata Diamond hatukumuona akimposti Latifa kwenye birthday, hatukuona party yoyote ile ya Tiffah, lakini tunaamini kwamba vinaandaliwa. Hata mwaka jana sijui, yani kuna party kubwa sana ilifanyika kwenye birthday ya Tiffah, lakini Dylan watu wanasema mbona sasa hukumfanyia party nini? Kwa hiyo Diamond Platnumz amemchunia huyo mtoto hata kwenye birthday ya kumposti wala kumuishi, lakini baba wa sasa ambaye ni Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobetto, ametoa watu machozi mara baada ya kushare ama kumshare, kumposti na kumuita mtoto wake. Lakini pia kuna video ambayo inaonyesha yuko anatembea na mtoto wake wa kiume, unaelewa yani yupo katika hali ile, yani yupo katika ile namna fulani hivi ana play part kama baba ili mtoto asiendelee kujisikia vibaya. Na hii pia iliibua mengi sana ama hisia nzito vile vile kwenye ile siku ya harusi ya Hamisa Mobetto, kwenye ule mfululizo wa sherehe sherehe tuliona namna ambavyo Aziz Ki akiwakumbatia watoto wa Hamisa Mobetto, akiwemo yule mtoto wa Fantasy aliyezaa na Majizo pamoja na Dylan, na Hamisa Mobetto akawa analia sana akiamini kwamba mtoto wangu hakuwahi kupata mapenzi ya baba. Kwa hiyo wewe sasa hivi unakwenda kuwa mume wangu, basi vya kwangu pia utavipenda, wa kwangu, wa nyumbani kwangu, ama watoto wangu niliowakuta, basi nawe pia utawapenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana kinazidi kuwavutia kutoka kwa Aziz Ki, yani kwamba watoto wa mwanaume mwingine ambaye anajua kabisa yani kwamba hakuwa vizuri au kama hataki kufuatilia kwamba ilikuwaje, lakini kwa kuwa tayari ameshaingia hapo kimahusiano, basi hakuna namna ya kuwafanya watoto wa mwanamke wake kuwa watoto wake ama ya kuwa treat good. Ni video ambazo amezishare kupitia kwenye Instagram yake, unaona, kupitia kwenye Insta story yake, lakini kuna hii ambayo aliandika happy birthday my son, God protect you and bless you. Alimposti huyu mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa na Diamond, alafu akaandika birthday my son. Unaona, watu wengi sana walifurahishwa pamoja na video clip mbalimbali ambazo zinamuonyesha akiwa na huyu mtoto akitembea naye sehemu mbalimbali. Unaona, kwa hiyo watu wakaandika wakasema, da, baba na mwana, yani ni hadi raha. Imagine baba wa kambo anampenda sana mwanae kuliko biological father. Yani kwamba baba wa kambo huyu Aziz Ki anampenda sana huyu mtoto kuliko hata anavyopendwa na biological father ambaye ni Diamond Platnumz. Watu wakawa wanasema mna uhakika kama Diamond Platnumz ndiye baba wa huyu mtoto? Kwa sababu hata Hamisa Mobetto pengine hajui hata baba wa mtoto ni nani. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia sura ya huyu mtoto bado haiendi kwa Diamond. Unajua watoto wa Diamond wote wamefanana, eh? Yes, yani watoto wa Diamond ukijaribu kumtazama mtoto wa Tanasha, uje kujaribu kumtazama watoto wa Diamond aliozaa na Zari, kuna ufanano fulani hivi, lakini huyu mtoto ukimtazama, yani sura yake haipo kwa Diamond Platnumz, hata midomo ya Diamond watoto wake waliochukua, yeye haupo kabisa. Kama huyu alicomment akasema, baba yupi asiyejulikana, mnachekesha. Nyie anzeni na mama mtu, aseme baba wa mtoto. Unaona? Kwamba yani baba hajulikani mpaka sasa hivi, baba huyu mtoto ni hajulikani. Kwa hiyo anzeni na mama ambaye ni Hamisa ili aseme baba wa mtoto ni nani. Mwingine alicomment akasema, ila huyu mtoto anatembea kama Diamond, unadai kwamba mwendo wa Dylan ni kama wa Diamond Platnumz. Lakini huyu alicomment akasema, which biological father you talking about? Mama mtu mwenyewe hajui nani baba wa mtoto. Yani anasema kwamba ni biological father yupi ambaye unamzungumzia, yani baba mzazi yupi, wakati hata mwenyewe Hamisa Mobetto hajui baba wa mtoto wake ni yupi. Mwingine alicomment akasema, ukitaka upendwe na single mother mpende mwanae. Kwa hiyo hapo ni kama Aziz Ki Ehe, yani kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya ule msemo kwamba ukitaka upendwe vizuri basi penda na watoto wake. Mwingine alicomment akasema original father ko tu hapo. Ana moyo kweli, God bless you for being a good father. Unaona. Mwingine alicomment akasema meant for you kwake na Kashela kimeumana huku analea. Unaona. Mwingine alicomment akasema kwamba ila kwake wa kwake kamtelekeza tu, anasema wa kwake kamtelekeza. Jamani, mbona alimposti kwenye birthday? Means ni kuna namna ana show off, lakini kuna siku ambayo ilikuwa ni birthday ya mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke mwingine, huyu nani, I mean huyu Azizi Ki. Lakini tuliona namna ambavyo aliweza kumpost yule mtoto na Hamisa Mobetto akiwa amembeba mtoto, yule mama wa mtoto akaja juu akasema kwamba hivyo unajiita baba wakati hauhudumii. Unaona, ndio hapa mtu anasema kwamba biological yani unajifanya baba kwa mtoto wa mwingine wakati wako umemtelekeza. Mwingine alicomment akasema Azizi Ki sio akili yake, mtoto huyo baadaye akiwa na maisha yake atamtafuta baba yake alipo. Huyu Ki amtunze tu ili akumbuke, ila akumbuke si wake. Mwingine alicomment akasema Diamond Lani ni mrefu kama mama yake. Mwingine alicomment akasema yeye wa kwake 1 year atashikwa mkono na nani? Furahia na wanao wa kuwazaa kabla hujafurahia wa mkeo au mume wako, wa mmeo au mume wako. Unaona? Mwingine alicomment akasema baba mwenyewe kaacha mtoto wake alelewe na waume wenzie. Hapo yupo kwa muda na yeye akizaa anatafutwa mwingine. Hivyo sio mume wa kuaminika, dawa usimzalie, mtumie kama alivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Wengi sana wameweza kucomment hapa, lakini kuna hii post nyingine ambayo nimeiona Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wake ameiposti Maimartha, na wengi sana wamekuja kucomment hapa. Unaona, mwingine alicomment akasema watoto wasiolelewa na baba zao Mungu huwa anawapa upendeleo mno, inshallah kwa uwezo wa Allah ili litafanikiwa. Lakini mwingine alicomment akasema ndio shida, alidanganywa na familia ya Mama Dangote abebe mimba amkomeshe Zari. Ona Mungu alivyo wa ajabu, kaishia kulea mtoto mwenyewe, aliharibu mapenzi ya Zari na Diamond, huyu akazua taharuki mtandaoni Uganda atokiboya. Kwa watu wanasema hivyo jamani. Haya, hoja hili tutalijadili vizuri wakati mwingine. Nenda alicomment akasema kwamba mimi nasikiaga vibaya, mimi najisikiaga vibaya maana mtoto ndo anakuwa anapata kila kitu, ila atakuja kutaka kujua babake ni nani na atataka kuwa naye karibu kama watoto wengine atakavyoona wakiwa karibu na baba zao. Unaona. Kwa anasema ni sasa hivi tu ni mtoto, lakini atakapokuja kuwa mkubwa atatamani kumfahamu baba yake na atatamani kuwa karibu na baba yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata Aziz Ki alee tu, lakini afahamu kabisa kwamba si mtoto wake. Mtoto atakapokuja kuwa mkubwa atatamani kumfahamu babake na atatamani kuwa karibu na baba yake. Hiyo umeichukuliaje ama umeionaje Aziz Ki kuonyesha mapenzi kwa huyu mtoto kuliko baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz? Japokuwa mwenyewe Diamond anasema kwamba DNA ilikataa, lakini anamlea mtoto huyu, yani kwamba matunzo anampatia, ila yani yeye anawalea tu hata watoto ambao anajua kabisa sio wake. Ina maana yupo na huyu Dylan. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa nyingine zaidi usiache.